Masombo, KTN News, kaunti ya Murang'a.
Watu wengine watatu wamefariki kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti za Tharaka Nithi, Migori na Nandi, ikiongeza idadi ya maafa hadi 168. Akizungumza na wanahabari mapema hii leo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema kuwa mvua inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali nchini kuanzia tarehe 9 hadi 15 Disemba. Hali ya kipindupindu katika kaunti ya Lamu pia imefanikiwa kudhibitiwa vyema. Kati ya visa 115 vilivyoripotiwa ni viwili tu vinavyoendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Lamu.
Onset of the El Nino rains in October, the death toll due to the ongoing floods has tragically risen to 168. Regrettably, in the past 24 hours, 3 Kenyans have succumbed to the ongoing floods, with one fatality reported in Tharaka Nithi, Nandi, and another in Migori, respectively. Our most sincere sympathies and condolences to those who have lost their loved ones, but we also appeal to Kenyans to avoid flooded areas, cooperate with evacuation teams, and strictly adhere to flood and weather alerts to avert more fatalities and injuries. Rainfall is anticipated to persist across the country's southern half from 9th December to 15th. This includes the Lake Victoria Basin, Central Highlands, Southeastern Rift Valley, the Coastal Strip, and the Western Kenya. From Sunday, 10th December, isolated storms and intense rainfall are forecast for the Lake Victorian Basin, Western Kenya and South Rift, even as Northern Kenya is expected to maintain sunny and dry conditions. The Tana River flooding will continue to affect the surrounding areas and is expected to disrupt movement along the Garsen-Lamu Road. The displacement crisis remains the same, with 109,033 households comprising of approximately 545,515 individuals currently displaced. The previous situation in Lamu County about cholera has been effectively managed. Of the 115 reported cases, only 2 remain active at the Lamu Referral Hospital.
Unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki, mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko.